Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri utakuwa unaelewa hiki ambacho mimi nazungumza siku hii leo, ambapo kitu ambacho kinamkumba Haithamkim ambaye msanii wa muziki wa Bongo Flava amelazwa ICU katika hospitali ya Temeke akisumbuliwa na kuferi kwa mapafu ambapo anashindwa kupumua. Kitu hiki ambacho sisi tumekijua kupitia mume wake Haithamkim ambaye ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kama kutoa taarifa kwa kitu ambacho kinamkumba mke wake kwa hivi sasa. Ameandika, napenda kuwajulisha kwamba mke wangu Haithamkim yupo katika hali mbaya sana ya ugonjwa. Afya yake imezorota na tunahangaika sana. Tunawaomba kwa pamoja tumuombee. Maombi yenu ni muhimu sana kipindi hiki na msaada wenu wakati huu mgumu. Sasa kitu hiki ambacho ameposti pale picha akiwa na mke wake na ameandika maneno kama hayo, na kitu hiki kimegusa hisia za wasanii wengi, kimegusa hisia za watu wengi ambao walikuwa wanamzunguka Haithamkim, akiwemo Jacqueline Wolper ambaye amemposti pia, amemposti mwanadada huyu ambaye ni mgonjwa amelazwa hospitali. Yeye ameposti picha yake na ameandika hivi, ameandika poleni sana jamani, Mungu awape nguvu, Mungu akuponye mdogo wangu, pole sana kwa kumuuguza mkeo, Mungu awatie nguvu kwa kipindi hiki kigumu. Lakini pia Alikiba amemposti pia Haithamkim na ameandika, Haithamkim ni mgonjwa sana, anahitaji msaada wetu, kwa chochote ulichojali watuma namba hii hapo, jina Bryson Peter, nimeambiwa yuko ICU, kama umeguswa na hili naomba tumsaidie, pole my sister. Lakini pia Nandy pia amemposti Haithamkim katika ukurasa wake wa Instagram. Haithamkim, pole sana, Mungu akupe nguvu za kulipokea hili na litapita, tuko pamoja na wewe kupigania maisha yako. Sasa siku ya jana pia wakati wa kitu ambacho kimefanyika usiku wa jana huko Zanzibar, Kizimkazi, ambapo wasanii wengi walikuwepo huko, Harmonize pia ametumia fursa hii ama nafasi hii ya kumuombea Haithamkim. Ameposti katika ukurasa wake wakati akiperform, ameposti pale, Haithamkim ishara, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba msaada wako, tunajivunia moyo wako wa upendo na huruma, naamini hili lipo ndani ya uwezo wako, amin. Lakini pia hajaishia hapo, mposti tena. Yes, wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anamteua Mheshimiwa Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma mwana FA katika sekta hii au wizara hii ya sanaa, tamaduni na michezo, wapenda maendeleo tulijipiga kifuani, kwa maana licha ya kujua muziki wa Tanzania na tamaduni zetu, anatujua kwa majina mmoja baada ya mwingine. Hongera sana bro, si mmoja, everything sorted, matibabu yanaendelea tena ya uhakika zaidi. Mambo ya kupaza sauti tunayasahau katika kipindi hiki cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Hadi la get well soon Haithamkim, we love you. Amen. Inaonekana jambo hili limeanza kufanyiwa kazi kwa sababu inaonekana limemfikia pia naibu waziri Hamisi Mwinjuma mwana FA pia ambaye anawasimamia wasanii kwa namna moja ama nyingine. Inaonekana jambo hili limeshaanza kufanyiwa kazi na matibabu yanaendelea vizuri kama ambavyo watu wamelitaka. Lakini pia mume wake kama mume wake yeye alikiri kuhitaji msaada kwa Watanzania na watu wanaomzunguka kwa kipindi hiki kigumu. Msaada ni msaada tu, yawezekana ni maombi, yawezekana ni chochote kitu, yawezekana ni kifedha. Unaweza ukatembelea kwenye page hii ya Instagram ya mume wake ambapo ameposti pia na namba zake za simu, lakini pia na sehemu mbalimbali. Na sisi pia kama wana VOT tukaona sio mbaya tukikuletea taarifa hii kwa wewe Mtanzania mwana VOT ambaye unatufuatilia vizuri sana kunako katika peji zetu za Instagram pamoja na YouTube channel yetu. Usiache kumwombea dada yetu Haithamkim ambaye yupo kwenye kipindi kigumu, lakini pia usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata updates kama hizi za moto moto. Na yes, na usisahau pia kudondosha comment yako. Unaweza pia kwenda pale hospitali ambako amelazwa ICU, kwenye hospitali ya Temeke. Usiache kama upo karibu. Maombi ni maombi, lakini msaada ni msaada. Asante sana. Mimi ni Tiffah TK. Asante pia producer Morix amefanya tupate updates kama hii, lakini pia tujue ambacho kinaendelea. Mimi na sign out kama hivyo. Asante sana.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.